KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Elengelela. Hapa nipo na benchi la ufundi la timu ya Ala Mauzo. Wao ndio ambao wamesababisha bao lipatikane jioni sana. Ya, nataka nizungumze nao pamoja kwamba wanaongeaga lugha yao, ila nimeamrishwa nivue viatu, ndo sheria zao. Naanza na kikongwe hapa. Mambo vipi? Huyu
Fresh.
nani atazungumza? Translator bado anaelekezwa maneno. Habari ya saizi?
Salama blaza.
Okay, matokeo yamekuja jioni sana, nini sababu?
Sababu ni kwa sababu ya dawa aliyofanya. Lembo Simba, lemba lemba Simba.
Mwambie ilibidi iwe hivyo.
Nasema ilibidi iwe hivyo.
Tutegemee kwamba Ala Mauzo kwa jinsi ambavyo mmejipanga mtachukua ubingwa.
Sema ya tutachukua ubingwa.
Tayari mechi mbili mna pointi 6. Siri ya mafanikio ni nini?
Lazima tufike mpaka mwisho.
Lazima tufike mpaka mwisho.
Kocha wenu mnamwamini kiasi gani?
Tunaamini kwanza mwanzo mpaka mwisho.
Wachezaji wenu na wenyewe mmewaamini vipi?
Hivyo hivyo.
Dawa zenu mnazozifanya na uhakika mnaweza mkaifunga timu ya ABS Simba?
Ndogo sana hiyo timu.
R1 wanawatafuta, nini ambacho unaweza kuwaeleza?
Atupange nao tuwashenyente.
Iliwahi kuwasheneta, lakini
Tuwashenyente hivyo hivyo.
kuna jambo ambalo unaweza kuwaambia wana Ala Mauzo kwa sasa hivi?
Mauzo sio, tuseme Mauzo sio village, Mauzo ni kapitali, taifa.
Ni taifa la kambi, sio kijiji, ni taifa lingine.
Taifa la Kambia. Sio kijiji, ni taifa ka.
Okay bwana, mambo ni mengi sana ambayo umetamani kuzungumza, lakini wanasema muda huwatoshelezi. Nataka niwaahidi kwamba siku nyingine ambayo Ala Mauzo watacheza nitakuwa na zawadi yenu ambayo nitakuwa kuitoa. Mimi kama Chazi, mimi kama timu ya Akasaku. Basi sina la ziada bwana. Ala Mauzo ndo benchi la ufundi. Hawa ndio ambao wameweka makeke makeke wakapata ushindi. Sina la ziada. Chazi Msambia. Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.